Ndio kama hivyo amenipiga chini, lakini nilikuwa na nia kweli. Sasa natakiwa tu sasa hivi ni focus na mambo yangu ya ufugaji wa nguruwe, lakini kwa sababu bado nina nia ya kutafuta mwanamama mchakalikaji, mwanamama mchapakazi, mwanamama ambaye naweza akabeba mikoba yangu ya biashara zangu hasa za ufugaji, ikiwemo ufugaji wa nguruwe. Ninasema nitatafuta msanii yoyote ambaye mchakalikaji au mwanamama yoyote ambaye ni mchakalikaji, hata kama ni mchakalikaji yule ambaye ameamua kuanzisha kanisa au ameamua kuanzisha nyumba ya ibada, mimi nitakuwa tayari, lakini namtafuta mwanamama yoyote ambaye angalau ana jina, lakini pia vile vile ambaye ni mchakalikaji, ambaye anafanya kazi kweli kweli, ambaye halali kama alivyokuwa Shilole. Shilole nilikuwa namtaka pia, licha ya uzuri wake, licha ya vipindi vyake puani Shilole, lakini pia licha ya ule urembo wake na licha ya kale kasura kake kama katoto kadogo Shilole, ndio kitu ambacho ilikuwa imemfanya nimpende sana, lakini pia ule uchapakazi wake nilikuwa nanifanya nimpende sana. Sasa nikipata mwanamama yoyote kwenye Bongo Movie, kwenye music industry, au mwanamama yoyote ambaye ana jina kubwa, ambaye ana jina kama jina langu lilivyokuwa kubwa zaidi hata ya yule kijana mfupi Harmonize, au hata zaidi ya yule kijana mwembamba mwenye mdomo kidogo umeongezeka kidogo wanamuita Mario. Nikipata mwanamama ambaye ana jina kubwa kama la kwangu, lakini ni mchakalikaji, ni mpambanaji, yuko Bongo Movie, yuko kwenye music industry, mimi nachukua. Lakini sasa hivi nitachukua sia sana, nitatumia watu ambao ni nguli, kwa sababu mimi kutongoza sijui, na mimi sina swaga za kutongoza zaidi ya kwamba nikimpata mwanamama yeyote ambaye ana jina kubwa kama la kwangu la Mr. Manguruwe, napita naye. Ikitokea Shilole akasema tufanye naye biashara, mimi niko tayari na sitakuwa tayari kwenda naye kimapenzi kwa sababu amenidhalilisha. Shilole yes, alikuwa na jina kubwa, lakini mimi nimempandisha sana Shilole kwa jina tangu niweke proposal ya kumtaka kumuoa Shilole. Shilole sasa hivi amekuwa na jina kubwa sana, lakini of course hawezi kuzidi jina langu. Lakini nasema hivi, ikitokea Shilole akasema tufanye naye biashara, nitakuwa tayari kufanya biashara. Hata hivyo niko tayari kumuungisha kwenye migahawa yake na kupeleka watoto yatima waende kula pale, watoto ombaomba na wamama ombaomba wa Dodoma na maeneo mengine, niwapeleke waweze kula pale chakula, ninunue kile chakula chake ambacho ni kitamu sana. Niseme kwamba Shilole nadhani ni mwanamama ambaye anaongoza kwa kupika chakula kitamu sana, na hakuna chakula ambacho nilikipenda kama nilivyoenda pale nikakuta ana mfumo unaitwa kisinia. Kuna siku nimenunua kisinia, nikala, nikajigaragaza, nikaenjoy sana na sana sana. Niseme mimi Mr. Manguruwe, Shilole nitaendelea kumuungisha hata kama hanitaki. Mradi wa Mr. Manguruwe Project Dodoma ni mradi ambao upo kweli, ni mradi ambao una mabanda kweli, ni mradi ambao una mifumo ya maji kweli, ni mradi wenye matenki kweli, ni mradi ambao nimechimba kisima chenye mita 200 kushuka chini kweli, ni mradi ambao una maji ambayo yana pH ya 7, yani maji ambayo ni neutral. Kwa sababu mimi nimeenda shule, mimi ndio mfuga nguruwe ambaye ni msomi zaidi kwa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi kwa rekodi ambayo niko nayo. Lakini pia kama haitoshi, hapa kuna nguruwe aina tatu kweli. Kuna nguruwe aina ya Duroc, kuna nguruwe aina ya Large White na kuna nguruwe aina ya Landrace, ambayo nguruwe ambaye anaitwa Large White amevutia watu wengi kuja kumnunua, hasa akina dada, kwa sababu ambazo wao pia wamefanya utafiti, hasa baada ya kuona wafanyakazi wangu ambao walikuwa wembamba wote wameweza kuwa na shape na wameweza kuwa na mwili. Lakini nguruwe wetu wa hapa Dodoma wao hawana rehemu au hawana cholesterol kwa sababu wana mafuta machache. Nasema hivi, karibu uwekeze na mimi Mr. Manguruwe, kwa sababu tayari nina jina kubwa, lakini pia kama haitoshi, mimi sio mtu ambaye naweza nikakimbia na uwekezaji wako, kwa sababu Tanzania mimi ni nyumbani, mimi ni mzalendo.
Tanzania ndio sehemu ambayo nimejenga jina na nimekuwa na jina kubwa kuliko msanii yoyote kwa Tanzania hapa sasa hivi isipokuwa Diamond na Harmonize.